Ni mkutano wa wafanyabiashara ambao unafanyika, lengo ni kuchagua safu mpya ya uongozi utakaoleta mabadiliko. Chama cha TCCIA kina wanachama wachache ukilinganisha na idadi kubwa ya wafanyabiashara waliopo.
TCCIA Geita hadi sasa ina wanachama 213 ambao wanafanya shughuli zao za kibiashara na kilimo katika mji na mkoa wa Geita.
Kwa mkoa wetu wa Geita, sehemu kubwa ni wakulima wa matunda mbalimbali kukosa sehemu ya kusindika matunda yale, ni wakulima kukosa masoko.
Wajumbe walioomba nafasi mbalimbali wanajinadi.
Zitenge maeneo mapana ya viwanda, kwa sababu tuko katika serikali ya awamu ya tano, serikali inayoipa kipaumbele ujenzi wa viwanda. Tunahitaji kujenga viwanda vya mananasi.
Katika uchaguzi huu nafasi ya mwenyekiti imechukuliwa na Chacha Mwita ambaye anaona kuna haja ya kuisuka upya TCCIA.
Kipindi cha nyuma kwa kweli ni kweli kwamba kilikuwa ni chama kipo kama hakipo, kwa maana kwamba kilikuwa sio strong. Kwa hiyo kilikuwa hakiaminiki pia kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo hicho kitendo kilisababisha kutokuwepo umoja ndani ya wafanyabiashara,
TCCIA inahitaji kuona nguvu kazi ya vijana ikijiunga na kuwawezesha kuwapa mbinu za ujasiriamali utakaoongezea kipato.
kuwajengea uwezo wa kuwa na vikundi ambavyo vinaweza ikawa rahisi kuvisupport katika mambo mbalimbali ambayo wanaweza kuwa advisory kwamba kikianzishwa kikundi kwa mfano, alafu kikapewa kikashauriwa shughuli ya kufanya, tushughuli tu hata kupiga tofali.
Vijana nao wametakiwa kujikita katika biashara ya kilimo, mifugo na nyinginezo.
Zimekuwepo lakini zimekuwa hazijapewa nafasi na kipaumbele cha kuweza kuongeza kipato kwa wananchi wa Geita.
Watu walikuwa wanafikiria kwamba dhahabu ndio fursa pekee katika mkoa wa Geita, lakini dhahabu sio fursa. Hata kilimo kuna mambo kama viwanda vikija Geita tofauti na dhahabu, watu watafanya, na fursa zipo kabisa Geita. Kwanza tuna ardhi nzuri, lakini watu walikuwa wajitokeze kama vijana. Sasa tunaona kama vijana saizi najitokeza, tunagombea na tutaweka fursa na kuwaambia kila kitu kwamba kila kitu kinawezekana.
Mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga amewataka wafanyabiashara mkoani hapa kutumia fursa zilizopo kuwekeza kwenye viwanda vidogo vitakavyosaidia kuongeza ajira na kuongeza pato la kaya ili kuondoa mkoa kwenye lindi la umasikini.
Jumuiya ya wafanyabiashara ndio watatusaidia kuweza kulisongesha mbele gurudumu letu hili la maendeleo mkoani Geita, na hiyo ndio umekuwa mwito wangu, na ndio maana nautilia umuhimu sana huu mkutano wa leo wa wanajumuiya ya wafanyabiashara hapa mkoani Geita.